Kanda la mashaka ya bababu. Yesu mwana wa Mungu, katika madhabahu yako haya, e Bwana, nimesimama tena. Asante kwa ajili ya mwezi wa saba ulioisha. Umetujalia mwezi wa nane. Si kwamba tumejitahidi sana, tumekuwa makini barabarani sana, ndio maana hatujapata ajali, hapana. Si kwamba tulikuwa na nguvu nyingi katika miili yetu, ndio maana hatujafa, hatujaugua magonjwa ya kufisha. Ni wewe Mungu umetulinda, tunakushukuru. Nasimama mbele zako kwa ajili ya majira mapya mwezi huu, e Bwana, wa nane 2025. Haujawahi kuwepo huu mwezi na hautarudia. Siku zilizopo humo ndani hazijawahi kutokea na hazitatokea. Na Bwana, tunakuja kwako kwa sababu tunahitaji neema yako ikafunike maisha yetu. Asante kwa ajili ya wote ambao mwezi wa nane nyumbani kwao furaha ilitangazwa, kwa sababu mtoto wa kike au wa kiume alizaliwa, na furaha ile ilikuwa inaashiria kwamba kuna mtu umemleta duniani mwenye kusudi lako na ambaye atasimama kwa ajili ya kutimiza hilo kusudi. Katika mwezi huu kutakuwa na maongezeko ya umri. Maongezeko hayo yaambatane na maongezeko katika maeneo yote: umri wa kiroho, ufahamu wa kiroho, baraka zako na afya njema na ustawi katika kuelekea lile kusudi ambalo ni kamilifu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, unatenda kazi njema. Asante kwa sababu kibali chako kinaachiliwa. Baba, ninashukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Yesu Kristo kwa wema na fadhili zako. Umekuwa mwema, umetenda mema. Tunakushukuru Bwana. Watu wako waliozaliwa mwezi huu wataona mema yakitokea kwenye maisha yao. Magonjwa hayatapata nafasi, uharibifu utaondoka, njia njema, makusudi mema makamilifu yatatimia katika jina la Yesu. Neema ya Mungu, kibali cha Bwana, kila jema likafuate maisha yako, ustawi katika maeneo yote kwa jina la Bwana wa majeshi. E Mungu mwenye uweza, nami naomba kwa ajili ya kazi za mikono ya watu wako ndani ya mwezi huu, baraka zako zikaachiliwe kwenye maisha ya watu wako, kibali kwa wale maofisini na wale kwenye biashara na kwenye shughuli mbalimbali. Ninaomba e Bwana, watu wako hawa waishi katika uzima na afya njema, wafanikiwe, akili zao zitawaza vizuri, mapato yao yataongezeka, mifugo yao itakuwa na afya, baraka zako zitawaonekania kwenye mashamba na kila wanachofanya, kwenye maofisi, kwenye biashara na kila eneo. Yesu Kristo, utajitwalia utukufu kwa kazi njema unayotenda. E Bwana, ninakataa hasara, ninakataa magonjwa, ninakataa vifo, ninakataa hasara, ninakataa ajali zote kwa jina la Bwana. Hakuna vilio kwenye familia za watu wako. E Bwana wa majeshi, naona wewe unawapa kicheko watu wako, kila walitendalo likafanikiwe kwa mikono hii Bwana, wakazae mambo mazuri, yakazaliwe matunda yaonekane, kazi zao si kwa hasara, hawatakosa usingizi kwa sababu ya maisha kuwa magumu, wakawe na furaha yako na wastawi kwenye kila eneo. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako katika mwezi huu, neema yako ikawe juu yao, na kama usemavyo katika Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha yaliyo juu na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. E Mungu, ikawe hivyo, milango ikafunguke, ukamkemea yeye alaye, ukamkemea yeye alaye kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya wezi, kwa njia nyingine yoyote. Baba, ninaomba watu hawa, hata wale ambao wanatafuta kazi, kibali kiwe juu yao. Zile interview ambazo zitafanyika zikasababishe huyu akachukuliwe miongoni mwa wengi watakaotokea kwenye kile chumba cha usaili, wewe ukaonekane. Onekana kwa wanafunzi wanaosoma, kibali chako kiwe juu yao, wakastawi wote. E Bwana.
Nakushukuru kwa ajili ya kanisa lote. Naamini wewe Mungu unakwenda kutupeleka hatua nyingine majira haya, kwa sababu umenena na neno lako litatimia. Watu wako ukawabariki na kuwalinda, na Mungu kwenye mikono hiyo ambayo umewekeza baraka nyingi, basi e Bwana watakutumikia kwa mapato yao, kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa furaha, kwa kadri unavyowabariki, na maongezeko yakawepo, kila nyumba ikawe ina shuhuda za kusimulia matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Na kushukuru maana utatimiza hayo kwa wakati, na jina lako linatukuzwa kwenye maisha ya watu wako. Na sasa e Bwana, unene nasi kwa neno lako, ili haya maneno tutakayosikia yatupe nguvu mpya ya kusonga mbele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.